Na kuisoma message yako kumradhi kabisa. Bila shaka kama nilivyoahidia kuwa kuna msanii ambaye tutampigia simu live hapa kabisa, bila shaka ameshatuhakikisha kuwa yuko tayari kabisa kuweza kutupokea bila tatizo. Ngambo ya pili kabisa tutaomba ngoma yake Irene Robert pamoja naye Christina Shusho ambayo kabisa tutaweza kugundua hapa. Bila shaka na mimi kipindi nitajaribu kumpigia Irene Robert ama Irene Robert, msanii kutoka maeneo ya Tanzania kabisa, mwanamuziki wa injili wa nyimbo za gospel. Kipindi tutakuwa tunasikiliza hii ngoma, mimi nitaanza kujaribu hapa kumpigia simu live ili tuweze kumpokea tupige naye story kabisa. Bila shaka unajua kuwa hiki ni kipindi kabisa moja kati ya vipindi ambavyo vinakusurprise, vinakuletea vitu ambavyo viko online kabisa. Bila shaka tunakwenda ngambo ya pili huko, alafu mimi nitakujia baadaye hapa.
Toleka shishi
Shishi mama
wacha
Record.
mama
Kazi sio dela eh.
Toleka
Mambo ya kwenda kwenye party bila kadi, eti nionge gari nitembee na bajaji. Omar Zuwena rudiana na fundi gereji.
Hali yake mbaya familia inatambua wendo shemeji.
Wenzako tunafuga noti, wewe unafuga bodi. Uhali gani? Labda bodyguard. Chawa sio chawa, nashindwa kumgawa. Ukute kajikoke, mwisho wa siku jumba la posa. Oh shishi, komando shishi, utanambia nini we? Nalijua jiji. Oh shishi, komando shishi, utanambia nini? Nalijua jiji we. Ai.
Shishi mama ntilie, wacha wacha wacha.
Unajiita chura, hujui kuoga tope, imepigwa boringo, unacheza yope. Warembo wa mjini ni wape somo. Uzuri bila pesa sawa na nyumba bila choo.
From nothing to something.
Bingwa, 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 oh bingwa, bingwa, Simba wa Yuda wewe ni bingwa, bingwa, chanchara chanchara, oh bingwa.
We sing 1, 2, 3, let's go.
Oh bingwa, bingwa, Simba wa Yuda wewe ni bingwa, bingwa, majaribuni unanipa kushinda, nashinda. Oh.
Anaitwa Irene Robert, msanii kutoka maeneo ya Tanzania, mwanamuziki wa nyimbo za injili ama nyimbo za gospel kabisa. Kipindi tutakuwa tunasikiliza hiyo ngoma inaitwa Bingwa, ngoma yake kabisa. Bila shaka utakuja kumgundua na ngoma nyingi kabisa ambazo ameshazifanya na wasanii wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kama MichelBakenda, kama Fistonmbuyi, na utakuja kabisa kumgundua zaidi zaidi. Lakini ngoja kwanza nimpigie simu hapa kabisa tuweze kupiga naye story kabisa. Bila shaka kipindi kabisa tunaendelea kusikiliza hiyo ngoma, mimi najaribu kumpigia hapa kabisa simu Sister Irene Robert.
Kama ni mapepo, kama ni mateso, toka kabisa. Toka. Niko na baba.
Kipindi kabisa tunaendelea kusikiliza hiyo ngoma, naona mtandao na zuri kidogo, lakini hapa tunajaribu jaribu and I hope kabisa tutampokea punde punde hapa kabisa. Tunasikiliza Bingwa yake Irene Robert hapa.
Yesu. Oh, bingwa, bingwa, Simba wa Yuda wewe ni bingwa, bingwa, majaribuni unanipa kushinda, nashinda. Oh, bingwa, bingwa, Simba wa Yuda wewe ni bingwa, bingwa, majaribuni unanipa kushinda, nashinda. Ninakuita bingwa, bingwa, maana hakuna bingwa zaidi yako. Apite nimwone, nataka nimwone, wakutembea juu ya maji. Apite nimwone, tena ufufuke kaburini.
Yes kabisa, kama unavyoendelea kusikiliza kabisa, sisi tunajaribu kumpigia Sister Irene Robert kabisa simu hapa and I hope ataweza kuichukua kabisa bila shaka, bila tatizo.
Hello.
Hello, shikamo Sister Irene Robert, karibu mjini Lubumbashi.
Asante, asante, asante. Mko aje?
Tuko salama dadangu, sijui Tanzania vipi hali, mnaendekaje huko?
Oh, tuko vyema kabisa, Mungu ni mwema.
Asante sana, nakumbusha kuwa kabisa tuko ndani ya moja kipindi hapa mjini Lubumbashi kinaitwa East Africa Time, kipindi ambacho kinazungumzia news za mashariki mwa Afrika, na leo kabisa tuna furaha kubwa ya kuweza kukupokea hapa mjini Lubumbashi. Wako watu wengi kabisa ambao wanakusikiliza, sijui unawaambia kitu gani?
Kwanza nafurahi kabisa kusikika, naipenda Kongo. Nafurahi sana Mungu kunipa kibali kufanya na mwimbaji ambaye tunampenda sana Fiston Mbuyi kutoka huko Kongo. Kwa hiyo ni baraka tele.
Haya, asante sana kabisa. Pia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tunapenda sana Tanzania, na ndio maana vipindi kama hivi kabisa vinaendelea kusikika hapa mjini kwetu kabisa bila shaka. Bila kuchukua muda, tutachukua kama dakika 5 tu hivi ili nisiweze kuchukua muda wote mzima kabisa. Utaweza kupiga nawe story maneno mawili kama matatu. Sijui Irene Robert, kwa kuanzia hapo ni jina lako halisi ama ni jina tu la usanii? Hello jamani. Mtandao
Langu kabisa, si la usanii.
Hatujasikia vizuri, mtandao ulizuru kidogo, ulikuwa ukisemaje?
Irene Robert ni jina langu, si la usanii. Yes, kwa sababu mi naamini gospel ni huduma, so sijaweka hizo nini za usanii. Natumia jina langu kamili, Irene Robert.
Haya, asante sana kabisa. Kama tunaweza kujua vizuri Irene Robert, kwa sababu Tanzania ni kubwa kabisa, kuna mitaa nyingi, kuna sijui majimbo nyingi. Irene Robert amezaliwa wapi?
Yes.
Sijui anakaa wapi maeneo ya Tanzania, sijui tuambie kidogo.
Okay, Irene Robert ni mtumishi wa Mungu, mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka Tanzania. Mimi ni mzaliwa wa Mwanza, mkoa wa Mwanza, Tanzania, lakini naishi Dar es Salaam.
Haya, asante sana kabisa dada Irene Robert. Leo nimekupigia zaidi kwa sababu kuna hii ngoma ambayo nimeipata na niliweza kuandikia, nafikiri umeona hivyo kupitia hii ngoma yake ambayo ulifanya naye Fiston Mbuyi, ni Hesabu, au sio? Si ndio hivyo?
Na hesabu.
Na Hesabu ndio hivyo.
Yeah.
Sijui kwanza inspiration ilitoka wapi? Kwa nini na Hesabu?
Okay, na hesabu ni wimbo wa kumshukuru Mungu kwa vitu vingi ametutendea, baraka ambazo Mungu amekuwa akitutendea ni nyingi mno, hazihesabiki. Kwa hiyo nilikuwa tuko tunajaribu kufikiria kwamba tunahesabu yale Mungu ambayo ametutendea, ametupa uzima, ametupa uhai, ametupa maisha, ametupa kumtumikia na mengine mengi, ametupa familia. Kwa hiyo tukawa tunajaribu kuhesabu, tunasema hatuwezi kuhesabu, Mungu umetupendelea. Kwa hiyo ni wimbo ambao unatumika kwa watu ambao wanajisikia kumtukuza Mungu kwa yale ambayo amewatendea. Wimbo huu ni wa baraka sana pale unaposikia yale Mungu aliyokutendea, unahitaji kumshukuru. Hata kwa uhai tu unaweza ukatumia wimbo huu kumshukuru Mungu na hesabu baraka zako, kweli Mungu umenitendea. Yes.
Amen. Asante sana kabisa bila shaka. Sijui ilifikaje mkachukua contact naye Fiston Mbuyi, na kabla haujamzungumzia Fiston Mbuyi kwa sababu kuna mwingine msanii wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambaye ni MichelBakenda ambaye umeshawahi fanya collab naye, ngoma inaitwa Mabilioni. Sijui inafikaje ili uweze kuzipata hizo contact na wasanii wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo?
Yes.
Ni wewe ambaye unawa DM, unawaandikia, unajihusisha, unafanya jitihada ili uweze kuwapata, ama wao ndo wanakuja kwako?
Okay, ni tofauti kwa Fiston Mbuyi, ilikuwa amependa sana wimbo ambao nimefanya na Christina Shusho unaitwa Sitalia.
Sitalia, yes.
Yes, yeah, alipenda, so akaniambia niko vizuri. Kwa hiyo wakati ananipongeza ananipa congratulations, nikaa nasema okay, nikamwambia why tusifanye kazi pamoja. Yeah, kwa hiyo ilikuwa hivyo, alikuwa ananipa hongera kupitia wimbo ambao umepita Sitalia ambao nimeimba na Christina Shusho. Yeah.
Kama tunaweza kumzungumzia Michel Bakenda naye ilikuwaje?
Okay, Michael Bakenda alikuja TZ akafanya kazi na director ambaye nimeshuti naye, amekuwa akishuti nyimbo zangu, kwa hiyo tukakutana kule.
Okay.
Napo akasema anapenda sana nyimbo zangu, tukafikiria okay, tufanye wimbo mmoja, japokuwa ilikuwa sio rahisi sana kucheza na zile sebene.
Yeah, unajua kuwa hizo ndo staili za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku ni ngoma kabisa.
Yeah, ilikuwa amazing sana.
Yeah, kwa sababu unazungumzia Fiston Mbuyi inamaanisha kuwa aliweza kuku-DM. Unajua sisi watangazaji ndio hivyo jamani. Una uhakika kuwa unajua kuwa Fiston Mbuyi bado ni single man.
Oh.
Pia kwa jinsi unavyojua Irene Robert pia naye ni single woman.
Oh.
So
Oh.
single girl tuseme hivyo. Una uhakika kuwa kuna kitu ambacho kilifatanisha kabla kusema kuwa tufanye collab pamoja?
No, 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 no. Ni kaka yangu, yeah. Mimi ni dada yake, yeye ni kaka, hivyo hakuna kitu. Ni huduma tu, alipenda nyimbo na mimi napenda sana mziki wake. Wina naupenda sana.
Okay.
Yeah.
Lakini tuseme hivi, iwapo kuna mawazo fulani hivi anaweza kubadilika na akasema kuwa jamani, kwa nini tusiende huko mbali, inaweza kuwaje?
No comment.
No comment. Asante sana Sister Irene Robert. Kuna hizi kabisa news ambazo niliweza, kwa sababu mimi ni moja kati kabisa ya watangazaji ambao wanakufuatilia sana kwenye mitandao yako. Nimeona kuwa kabisa uliweza ukishirikishwa kwenye East Africa Art Entertainment Award, pia Afrima Award 2022.
Yeah.
Sijui kama hizi umeshinda ama sijajua bado kwa sababu sijaona ukituambia kuwa umeweza ama hapana.
Okay, ile ambayo imepita ya Kenya EAEA Award, nilishinda, Mungu ni mwema, nilishinda kabisa.
Okay. Yeah.
Lakini Afrima bado tuko tunapiga kura category inspiration song. Kwa hiyo watu wa Kongo mnaonisikiliza, naomba kura zenu, msiache kunipigia.
Yeah.
Nishakuwa mwanafamilia wa Kongo sasa.
Yeah, kabisa, yeah, kabisa.
Yes.
Na kwa nini zaidi kama nilivyoweza kucheki kabisa mitandao yako zaidi na zaidi, unafanya kolabo na wasanii, nafikiri ndio hivyo, ni wawili, nafikiri ndio hivyo, si ndio hivyo?
Yes, kwa Kongo nimefanya na wawili, lakini ni huyo Michael Bakenda na Fiston Mbuyi.
Wawili Yeah.
Sijajua kwa baadaye kwa sababu Mungu anaendelea kutufunulia, kwa hiyo hatuwezi kujua kusudi la Mungu. Kwa hiyo natamani sana wakati mwingine Mungu akitupa neema kwa mwimbaji mwingine, na wapenda sana waimbaji wa Kongo.
Haya, asante sana kabisa. Tunaweza kuingia kwa maswali ambayo yanakuhusu binafsi kidogo kabla ni kuache kabisa niweze kuachia nafasi.
Okay.
Irene Robert, kama haijakusumbua leo, unajua mashabiki kama wanakutizama kwenye TV, wanakutizama sijui kwenye mitandao ya kijamii, wa mara wanapenda kujua au dada huyo anaweza kuwa na miaka mingapi kama haijakusumbua.
Oh my goodness. Hapana, no. Sipendi kuzungumzia miaka yangu, lakini niko nacheza kwenye hapo 23 na 26 hapo katikati.
Na Haya, asante kabisa kijana, wewe bado too young.
Yeah.
Yeah, kuna media kabisa za Tanzania sana. Kila muda ukiingia kwenye media, watangazaji na watu wote ambao wanaokutizama wanasema the beautiful girl ndani ya nyimbo za Injili.
Yes.
Na nakumbusha kuwa kabisa kipindi nilipoweza kukuweka kwenye mitandao yangu ya kijamii kuwa nitakupokea kwenye ndani ya kipindi, wako wengi jamani, tupatie namba yake, tufanye hivi tufanye hivi. Niambie kwako binafsi hili jambo nalifikiriaje na unalionaje? Alijakusumbua kidogo kama wewe mtumishi wa Mungu?
Okay, kwanza nimeshazoea kwa sababu ni vitu ambavyo vinafanyika kila siku, lakini pia niseme tu namshukuru Mungu kwa kunipa kumtumikia nikiwa mrembo, msichana, kijana, nikiwa namtumikia Mungu. Kwa hiyo Mungu anapokupa huduma na vitu vidogo kama hivyo vinavyokuja, anakupa kuvishinda, anakupa moyo wa ustahimilivu, anakupa moyo wa kujitambua, kuelewa nini kusudi la Mungu.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza kutambua kwamba kipi sahihi na kipi sicho sahihi. Kwa hiyo kwa upande wangu mi nimeona tu ni kawaida ya ni maisha ambayo tunaishi nayo kila siku.
Haya, asante sana kabisa kwa kuleta ufafanuzi kidogo kuhusikana na haya maneno ambayo yanazunguka kwako wewe kabisa bila shaka. So kila muda nakuona leo unapanda ndege, unarejea, unaenda huku, unaenda huku. Sijui kama una management ambayo inajihusisha na hii kazi ama ni kupitia sijui wale watu ambao unaojua wako binafsi mwenyewe.
Yeah. Okay, niko na team lakini ni familia yangu kwa sababu huwezi kufanya huduma peke yako, lazima kuwe na watu wanakushauri, wanakuombea, wanakusupport.
Yeah.
Kwa hiyo niko na familia yangu, sina meneja moja kwa moja.
Okay. Haya, asante sana Sister Irene. Tukisema kabisa tupige story, tunaweza kulala hapo kwa sababu nina maswali mengi sana ambayo naweza kuswali, na nafikiri kuwa pengine kipindi kijacho tutakualika tena ili uweze kuwa pamoja na sisi kabisa. Sijui una maneno gani ya kuambia kwa kumalizia watu mashabiki wako ambao wanakupendaga sana hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sijui unaambia nini?
Okay, kwanza kabisa nashukuru kwa wakati mzuri, asante kwa wewe unaisikiliza.
Yeah.
Lakini pia niseme tu nawapenda sana Kongo, nawapenda, nitafurahi soon kuja kuwaona. Jambo kubwa, tuko na nyimbo yetu mpya kabisa ambayo nimefanya na mtumishi wa Mungu kutoka huko nyumbani kwenu, anaitwa Fiston Mbuyi.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukiingia YouTube ukaandika Irene Robert, utaona featuring Fiston Mbuyi, wimbo na hesabu.
Mm-hmm.
Ingia pale, comment, like, subscribe, share. Nawapenda sana. Lakini pia natumia Instagram. Ukiingia Instagram andika Irene Robert Official bila kuacha space. TikTok official Irene Robert.
Kwa kuweza kabisa kuwatambulisha vizuri wasikilizaji wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, najua kuwa sisi tunazungumza lugha la Kifaransa hapa, tofauti na nyinyi ambao mnazungumza zaidi lugha la Kiingereza. Irene Robert, tunaweza kusema kuwa Irene Robert, kwa wale kabisa ambao wanapenda kutambua vizuri kwenye mitandao ya kijamii YouTube, Instagram, wanaweza kuandika Irene Robert. Ndio hivyo au sio?
Yes.
Aha. Asante sana dadangu Irene Robert kwa story na kwa nafasi kabisa ambayo uliweza kunipa kwa kupiga story pamoja na wewe. Nikutakie jioni njema na Mwenyezi Mungu azidi kuwa upande wenu huko.
Amen.
Asante sana, bye bye dada.
Bye.
Alikuwa kabisa ni Sister Irene Robert ambaye tulikuwa tukipiga naye story kabisa. Ngambo ya pili tunaweza kuendelea kusikiliza ngoma yake Sister Irene Robert ambaye ameweza kufanya naye Fiston Mbuyi ni hesabu. Nafikiri ndio hivyo kabisa. Ngambo ya pili hiyo ngoma itakuwa ipo tayari, tunaweza kusikiliza kabla nije nikuletee news za pili hapa kabisa. Bila shaka tunasikiliza ngambo ya pili Irene Robert pamoja naye Fiston Mbuyi.
Hesabu ngoma yake Irene Robert, msanii kutoka maeneo ya Tanzania kabisa, ambaye tulikuwa tukipiga naye story hapa kabisa. Bila shaka sijui maoni yako ni yapi kabisa, bila shaka kulingana na news ambazo tumezipiga naye hapa kabisa. Na bangu inabaki hiyo hiyo, 0978 13 97 93, 0978 13 97 93. Anaitwa Fiston Mbuyi pamoja naye Irene Robert. Sikiliza anachokimba hapo Fiston Mbuyi.
Mavinyo bakomi mituna nini nasalaka ye, nini nasalaka ye. Ah, bango mangongo ya pamba mengana na ye, nga nazalaka na ye. Mapamboli ezoutela bikote nini bayeba epa moto alinganga yoyo alinganga amemelanga bobone memelanga bobone. Tikanga na konte lipamboli ya bana nanga, konte lipamboli ya sante nanga, konte lipamboli ya oyo naza. Ayaya, yo mpe okonte lipamboli ya wana na yo, konte lipamboli ya libala na yo, kasi kaka danse neti leta za te. Yaya ganga, yaya